Suala la ushoga ni swala ambalo yani kwa Arusha tunaweza kusema lina watu wengi sana. Sisi tumekubaliana kwamba Watanzania tunazo mila zetu, tuna utamaduni wetu na tunayo miko yetu. Lazima tuiheshimu na tuisimamie. Hayo mambo ya ushoga kwetu sisi hayakubaliki kabisa. Sio ushoga tu, kuna ushoga, ulawiti na usagaji.
Sasa.
Na tumekaa sisi na wakuu wa shule wote, private na government na wadau wengine, tukakubaliana kwamba tusaidie, kwa sababu kulikuwa na watu wengine wanakuja kama kwamba wanakuja kutoa elimu shule sijui nini, kumbe huko ndani wana ajenda zao.
Misaada na vitu vingine. Wana agenda.
Sisi kwanza tumetoa marufuku, nimetoa marufuku kama mkuu wa wilaya, hakuna taasisi yoyote itakayokuja kufanya elimu bila mimi kuijua kiundani wake, nijue wanafanya nini. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba yani tunalinda utu wa Watanzania.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nitoe rai tu kwa wamiliki wa kumbi za starehe na baa, hata saruni, nikwambie hata saruni.
Sio star.
Kuna baadhi ya saruni zipo, yani ukijulikana kabisa kwamba hii ni saruni ya mashoga, waache hiyo biashara.
Ziko hizo saluni ambazo sasa hivi wamejikita kwamba wanatoa huduma fulani, sijui massage, sijui nini na nini nyingi.
Na zipo ambazo mtu akikwambia kwamba yani kama unataka mambo ya ushoga, kuna watu wanazijua kabisa.
Sasa unajitangaza sana sasa hizi.
Ngoja tutaendelea kufuatilia, bado tunaendelea kufanya utafiti wetu, tutazibaini. Kwa kweli tutachukua hatua za kisheria. Na uzuri sheria zetu ziko wazi. Yani hakuna kupapasa. Mtu akimkamata miaka 30 na mhusu. Mimi niwaambie kabisa kwenye jambo hili sina mzaa hata kidogo.
Okay.
Tuwaambie kabisa wote wanaojiinvolve kwenye haya mambo, na tukigundua kuna klabu ambayo ni kituo cha haya mambo tunafuta, wala hata tuulize, tunafuta, tunanyang'anya leseni.
Yeah.
Natoa rai kabisa kwa klabu zote wawe makini kuchuja watu wanaenda pale. Mtu kama ni shoga akienda pale kwa ajili ya kunywa na kufanya maisha mengine kama mwananchi wa kawaida, it is okay. Lakini akienda pale kwa maana ajili ya business na ikaonyesha na mazingira ya kufanya biashara, ndugu yangu, yani aombe. Yani hili jambo halina sali ya mtume kabisa. Kati ya vitu ambavyo navisema kwa uchungu ni hili jambo, kwa sababu tumeshuhudia mambo mengi.
Yeah.
Yani kesi zimekuwa ni nyingi. Yani hili jambo lazima wote tushikane. Tumeshaongea na viongozi wa dini, lakini tumeongea na viongozi wa mitaa, lakini tuongee na nyinyi vyombo vya habari, mtusaidie, kwa sababu hii generation tusipoiokoa tunaenda kuipoteza kabisa.
Kabisa. Yeah.
Na wenzetu hatujui kwamba malengo yao ni yapi. Kile habari ya kutuambia kwamba mambo ya ushoga ni haki ya binadamu, tunashindwa kuwaelewa. Tunajiuliza, kati ya njaa, kati ya magonjwa, kipi au elimu, kipi ni haki ya binadamu?
Ni haki ya binadamu.
Kwa nini watu wanakufa? Wanakufa kwa njaa,
Njaa, maradhi.
Maradhi.
kwa maradhi mbalimbali, na hayo misaada haionekani.
Hiyo misaada haiendi.
Kwenye ushoga kwamba haka ka group eti kanaonekana ni ka group maarufu sana.
Wanaleta msaada huko.
We, hiyo habari haipo.
Vijana.
Niwahakikishie kwamba hili jambo tunalifuatilia kwa makini sana, na tumeshaanza kukamata.
No.
Hatuambii nani anakamata.
Yeah.
Sisi mtuambie tu kwamba wako wapi. Basi imeishia hapo.
Pengine kuna unajua kama kuna labda namba au platform ambayo mtu anaweza akatoa hizo taarifa, labda bana sehemu fulani kuna jambo fulani linaendelea silo, ili liweze kuwafikia na nyinyi kwenda kutekeleza yale ambayo mnataka kuyafanya sasa.
Yes, ofisi zetu ziko wazi. Ofisi zetu ziko wazi. Wewe njoo tueleze bwana kuna jambo hili. Sisi instantly tulifanyia kazi.
Kwa hiyo mtu atakapowaona anaweza kapiga simu polisi.
Na
Sitaki nikasema mipango yote.
sema
Kwa sababu akimuona polisi watakuwa nakimbia.
Hata wanakimbia, watajua.
lakini kingine ambacho.
Sisi lakini nikwambie kwa kwamba jambo hili tushalimaliza na tushaliwekea utaratibu wake.
Okay.